Kwa hivyo tusome ngeli za nomino, na kabla ya kusoma hizo ngeli za nomino nitakufunza kwanza maana ya ngeli. Kwa hivyo ngeli ni kundi la nomino zilizo na sifa zinazolingana, yaani ni nomino zilizo na sifa zinafanana, au kwa lugha rahisi unaweza kusema ni kundi la maneno yenye sifa zinazofanana. Kwa hivyo utapata kuwa ngeli hizi samani, nomino hizi zikitumika katika sentensi zina viambishi ambazo zinafanya nini? Zinafanana, viambishi awali. Kwa hivyo nomino katika ngeli moja huwakilishwa na viambishi sawa katika sentensi, katika umoja na wingi. Na nomino zinaweza kuainishwa katika makundi mbalimbali kutegemea vigezo mbalimbali. Kwa hivyo tunasema nini? Jinsi ambavyo tulikuwa tunaweka irabu na konsonanti katika kuviainisha katika vigezo mbalimbali. Vile vile tunaweza kuainisha ngeli za nomino katika makundi mbalimbali kwa kuzingatia upatanisho wa kisarufi na kiambishi awali katika vitenzi. Kwa hivyo hapa ndipo unajiuliza upatanisho wa kisarufi ni nini? Upatanisho wa kisarufi ni hali ambapo nomino au kiwakilishi cha nomino hukubaliana na maneno mengine katika sentensi moja. Ni vizuri uandike hivyo hapo kando, hatukuandika. Kwa hivyo nimekuambia upatanisho wa kisarufi ni hali ambapo nomino au kiwakilishi cha nomino hukubaliana na maneno mengine yaliyo katika sentensi hiyo moja bila kuzua makosa ya kisarufi. Kwa hivyo baada ya kuandika, tumesema uainishaji wa nomino katika ngeli kuzingatia upatanisho wa kisarufi na kiambishi awali, si ndio? Hapo kando tuandike upatanisho wa kisarufi, maana yake weke kistari kifupi. Nomino kukubaliana na maneno mengine, andika tu hivyo. Wewe ndio utajua kuwa inakubaliana na maneno mengine katika sentensi moja bila kuzua makosa yoyote. Kwa hivyo tu ni nomino kukubaliana na maneno mengine katika sentensi bila kuwa na makosa yote ya kisarufi. Huo ndio maana ya upatanisho. Kwa hivyo kwa kuzingatia upatanisho wa kisarufi na vile vile kiambishi awali katika vitenzi, tunapata ngeli ngapi? 12. Kwa hivyo kuna ngeli ya awa, kuna ngeli ya ui, kuna ngeli ya uya, lia, kivi, ii. Vizuri sana. Kwa hivyo unapata hizo ngeli zote. Na tunaanza na ngeli ya awa. Kwa hivyo ngeli hii inakuwa na kiambishi awali a katika umoja na kiambishi wa katika nini? Wingi. Kwa hivyo kumbuka kiambishi kinapatikana pale ndani ya nini? Kitenzi. Si ni sawa? Ndani ya kitenzi. Kwa hivyo nomino ambazo zinapatikana katika ngeli hii ni vitu vinavyodhaniwa kuwa na uhai na viumbe wa kufikirika. Pia ni watu, wanyama, ndege, wadudu, si ndio? Tumesema watu kama mzazi, kijana, wanyama kama vile nani? Mbwa, kifaru, ng'ombe, si ndio? Vile vile ndege kama nani? Kuku, chiriku, vizuri, bata. Wanyama wa majini kama nani? Chura. Haya, mkunga, vizuri, samaki, vizuri. Viumbe wa mbingu kama nani? Mtume. Si nimekwambia viumbe wa mbingu au wale wa kufikirika wako hapa, si ndio? Wako hapa katika ngeli ya awa. Kama malaika, Mungu wako katika ngeli hii ya awa. Ndio tukadondoa mfano pale, tukasema nini? Mtoto analia. Si unaona kiambishi awali katika analia ni a. Watoto wanalia, kiambishi awali ni wa.
Pale katika wanalia, katika kitenzi malaika amenijia, kwa wingi ni malaika. Haya, sentensi nyingine hapa nikupe katika ngeli hii ya awa. Kiroboto, unasema kiroboto ameruka, wingi inakuwa. Haya, mwewe amenyakua kifaranga, wingi mwewe amenyakua vifaranga, si ndio? Haya, tukasema vile vile kuna ngeli ya ui. Ngeli hii ya ui ina maana kuwa katika umoja viambishi u, si ndio? Katika umoja, yaani viambishi vya upatanisho wa kisarufi na vitenzi ni u katika umoja na i katika nini? Wingi. Ndio hiyo ngeli ya ui. Na nilikwambia ngeli inaandikwa kwa herufi kubwa, si ndio? Kwa hivyo katika ngeli hii majina ambayo unaweza kupata ni ya vitu, mimea, viungo vya mwili, vifaa, miti, sehemu za mwili, maumbile na matendo. Kwa mfano unaweza kupata, tumedondoa mfano pale miti, mswaki, viungo vya mwili kama mguu, mshahara. Vile vile unaweza kupata vifaa. Vifaa tumetaja mswaki, si ndio? Unaweza kupata miti kama mfenesi, mwembe, mkuyu. Unaweza kupata sehemu za mwili kama moyo, tumesema mguu, mkono. Maumbile kama vile mlima, mto. Matendo kama vile mwondoko, mwenendo. Kwa hivyo unapata katika umoja ni nini? U, na wingi ni i. Ndio nikakupa ile sentensi pale, mfereji unatoa nini? Maji. Kwa hivyo wingi inakuwa ni mifereji inatoa maji. Ba inakuwa ni mguu unaniuma sana. Wingi inakuwa ni miguu inaniuma sana. Tuangalie sentensi nyingine. Mti umepandwa, wingi inakuwa miti imepandwa. Mtihani umetungwa na mtaalamu, wingi wataalamu. Vizuri sana. Pia twende katika ngeli ya KI - VI. Kwa hivyo katika ngeli hii ya KI - VI inajumuisha ni majina ya vitu ama ni majina ya vitu na vifaa, na pia kuna nomino zilizoko katika hali ya udogo. Na pia utapata katika ngeli hii ya KI - VI ni vitu visivyokuwa na uhai kama vile kitanda, baadhi ya sehemu za mwili kama kisogo, majina ya lugha ya katika ngeli hii ya KI - VI kama Kiluhya, Kinandi, Kisamburu. Tumesema udogo wa nomino kama kitoto, kijitu iko hapa, si ndio? Tumepeana mfano pale, kuna kichwa, kiatu, si ndio? Kuna nini tena? Kiti kiko hapa. Kuna kijito. Tumesema udogo uko hapa. Kwa hivyo nikakwambia kiti kimefanya nini? Kiti kimevunjika. Wingi inakuwa ni nini? Kiti kimevunjika, wingi umevunjika. Sentensi nyingine, kitanda changu kina na matendeguu. Wingi, vitanda vyetu vina matendeguu. Kinjia kile kina wahuni. Wingi, vinjia vile vina wahuni. Kwa sababu tumesema kuna udogo wa nomino. Kwa hivyo nataka tukamilishe hapo kuhusu ngeli.